Shemeji, nipo kwenye daladala, subiri nishuke alafu unipigie.
Lile deni lako uliokopa SACCOS ulilipa?
Hebu acha mambo hayo kwanza, subiri nishuke kwanza, hapa nimekaa vibaya.
Nataka nikusaidie kulipa deni, unasema huko kwenye daladala. Deni lako unaodaiwa,
Nipo kwenye daladala bana, mimi sijakopa sehemu yoyote wala sidaiwi na hiyo SACCOS.
hakuna mtu yoyote anayekudai.
Hakuna mtu yoyote anayenidai.
Basi goli la Chama la jana unaweza kuombea mkopo sehemu kama una shida na hela kidogo.
Kumbe unazungumza mambo hayo, basi subiri kwanza nishuke kwenye daladala ndo unipigie unieleze huo upuuzi huo.
Goli la Chama uliliona, alipigia kule kulia kabisa kwa golikipa kule. Uliangalia TV, nyumbani una flati una chogo.
Najua kwamba Chama ameshinda goli zuri, kwa hiyo subiri nishuke kwenye daladala alafu ndo unieleze huo ujinga wako.
Goli aloshinda jana Mo Dewji amemuongezea tena milioni 700. Kwa hiyo sasa hivi hela anayolipwa ukijumlisha milioni 700 na ya mwanzo na ya sasa hivi jumla analipwa, hii hela inakuwa ngapi sasa? Hii hela nyingi, milioni mia ngapi? Kama ni hela ya kawaida ndio tunasema tu 140,000. Sasa hii ni bilioni 1,400.
Nani anaongoza ligi kwani?
Unasema
Nani anaongoza ligi hujasikia au?
tumewatanguliza wenyewe, tupo tunakuja, tumewatanguliza.
Jibu swali niliyokuuliza, nani anaongoza ligi?
Rais akitaka kwenda Dodoma Ikulu, wanaanza kutangulia watu wa usalama au rais anatangulia afu usalama wanakuja nyuma?
Mbona Kiswahili kinakuwa kigumu? Swali dogo tu nimekuuliza shemeji yangu.
Wewe ndio uelewi.
Ni nani anayeongoza ligi Tanzania bara?
Unajua, ukiona mwananchi aheshimu taratibu za taifa lake kidogo akili zake sio nzuri. Rais akitaka kwenda Dodoma wanatangulia watu wa usalama au rais?
Wewe ndo akili zako sio nzuri, kwa sababu mimi nimekuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Jibu kwanza swali langu, alafu ndo uje na hoja yako.
Kwa sababu Chama goli aliyoshinda jana, miaka ya nyuma kuna mchezaji alikuwa anaitwa Del Piero, alikuwa anatokea Italia, alikuwa analipwa kwa sekunde. Ilifikia hatua timu yake akawa anataka kulipa hadi familia, ndo akatuitaga siku ile familia ya kina Maenge, Del Piero, ndo tukaendaga sisi. Unakumbuka?
Kwa hiyo Del Piero ni Mluguru?
Kipindi ulikuwa mtoto, nilikuwa sijamuoa hata dada yako, sasa nikawa nakumbuka.
Jibu swali, Del Piero ni Mluguru?
Hata ningekwambia utabisha, ulikuwa mtoto kwa unafuta makamasi unaekatiki.
Haya, tuachane na masuala ya Del Piero. Nani anaongoza ligi?
Nitaka nikwambie kitu kimoja, Namungo katika shirikisho.
Nani anaongoza ligi?
Kwanza nisikilize,
Nakusikiliza.
Unajua hauwezekani ukawa unafanya biashara ya kuuza tu ila nazi afu unataka kushindana na watu wanaouza ukwaju.
Unamaanisha nini?
Ushanielewa, unataka tukuzunguka. Namungo amejitoa kule kwenye shirikisho. Unajua hilo.
Wamejitoa vipi?
Kichuya yule si alikuwa kwenye ile timu ndo akatoka akaja Simba. Kwanza unajua kama Simba tulilipa milioni 300 kwa sababu ya Kichuya.
Hiyo mtajua wenyewe. Sasa mimi masuala ya Simba yananihusu nini? Mimi nazungumzia da Yanga African Sport Club.
Namungo naye walimchukua huyo huyo Kichuya, na una habari kwamba Kichuya amefungiwa miezi 6.
Mimi sijui hilo. Hilo najua.
Na ile timu waliotakiwa kucheza na Namungo unajua kama wamejitoa.
Wale sio ndio maana wamejitoa.
Na Namungo nao unajua kama wanajitoa.
Wache wajitoe.
Ile nafasi sasa nisikilize hapo hapo. Ile nafasi tulikuwa tumeshauriana juzi na baraza la FIFA katika michezo klabu CAF. Iingie Yanga hiyo nafasi.
Nafasi ipi?
Hiyo ya Namungo ambao wamejitoa kule kwenye shirikisho, waingie Yanga wakawakilishe nchi.
Yaani waingie kwa misingi ipi?
Si kwa ajili ya kuendeleza, sisi si wote wamoja, taifa moja, wote wa Tanzania, Namungo wa Tanzania, Yanga wa Tanzania.
Nani anaongoza ligi?
Shemeji,
Nani anaongoza ligi?
naomba kama wiki 2 au 3 afu nitakujibu swali lako.
Nani anaongoza ligi? Jibu sasa hivi.
Siongei na watu wenye vichwa vidogo.
Basi usinipigie simu kama.